Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini hapo itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Eddo Kumwembe. Hii ni kuhusiana na kambi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club iliyowekwa katika jiji la Ankara pale Uturuki, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikiongozwa na benchi la ufundi sambamba na viongozi, basi wameweza kuchagua kuweka kambi ama pre-season yao katika nchi ya Uturuki na tayari maandalizi yameweza kuanza. Sasa stori kubwa ambayo kwa sasa imekuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na kile ambacho kinatengenezwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, ambapo unakuta mtu anaedit matokeo feki, yani Simba Sports Club imecheza na timu fulani pale nchini Uturuki, aidha imeshinda ama imefungwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wimbi hili la utoaji wa habari za upotoshaji limekuwa ni kubwa sana, hususan likiwahusisha wale watu mastaa ambao wanahusika kutengeneza habari. Mfano, Eddo Kumwembe ameweza kulizungumzia sakata hili, ambapo kwa upande wake ameweza kuposti picha ikionyesha klabu ya soka ya Simba eti imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Fenerbahce. Fenerbahce ni miongoni mwa klabu kubwa pale nchini Uturuki, ambapo hata mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta amewahi kuitumikia klabu hiyo kabla ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo picha hii inaonyesha Fenerbahce imecheza mechi ya kirafiki na Simba, yani Fenerbahce imemfunga Simba Sports Club goli 10-2. Ukiangalia picha hii ni picha ya kuedit, hapo ni Willy Essomba Onana pamoja na Jean Baleke Otos pamoja na mchezaji wa klabu ya soka ya Fenerbahce, wote wakiwa mazoezini. Na ukiangalia picha hii basi kwa upande mwingine inaonyesha Simba Sports Club amefungwa goli 10-2. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ya upotoshaji na si taarifa sahihi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea klabu ya soka ya Simba haijacheza mchezo hata mmoja wa kirafiki. Lazima Simba wangetupa updates kutoka katika mitandao ya kijamii na sehemu ambazo wanatoa habari. Kwa hiyo wimbi la utoaji wa habari za uongo limekuwa ni kubwa sana. Sasa limeweza kumuibua Eddo Kumwembe na kuweza kuposti picha hii ikionyesha Simba amefungwa goli 10-2 ikiwa ni taarifa ya uongo. Mara baada ya Eddo Kumwembe kuposti picha hii, kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: huu upuuzi unaenea kwa kasi. Mtu anachukua kompyuta, anatengeneza picha na matokeo. Sometimes anachukua picha ya Eddo Kumwembe halafu anaandika pumba nyingi, kisha juu anaandika na Eddo Kumwembe. Ni kitu nakichukia mno. Kuna watu kibao wenye upeo mdogo wa uelewa wanaamini ni kweli. Ni kitu cha kukemea sana. Huyo ni Eddo Kumwembe kwa upande wake akijaribu kulizungumzia sakata hili la klabu ya soka ya Simba kuhusishwa kucheza mechi za kirafiki. Si Simba tu, hata taarifa nyingine uwaga zinatolewa, Yanga imecheza mechi za kirafiki wakiwa pale Avic Town na kuweza kushinda ama kufungwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wimbi la utoaji wa habari za uongo limekuwa ni kubwa sana, hususan timu inapokuwa inaelekea pre-season. Kwa hiyo kwa upande wa Top 5 Media tunashauri watu wanaotoa taarifa hizi za upotoshaji waache mara moja, kwa sababu sometimes kama Eddo Kumwembe alivyosema hapo, kuna watu wengine upeo wao wa kutafsiri habari ni mdogo. Kwa hiyo watu wengine watachukulia ni serious kwamba Simba imefungwa goli 2 ama Simba imeshinda goli kadhaa. Kwa hiyo tunawaomba wale wote ambao wanatoa taarifa hizi waache mara moja, kwa sababu inakuwa ni uchonganishi na uchochezi wa kitu fulani ama kutoa taarifa pasipo uweledi. Kama ni mdau wa michezo, embu shuka eneo la comment ka comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Simba, Yanga pamoja na baadhi ya timu nyingine kudhushiwa kucheza mechi za kirafiki. Kama mdau wa michezo una nchi ya kuongelea, embu shuka eneo la comment kadondoshe maoni yako hapo kama mdau wa michezo nchini Tanzania. Na je, ni nini kifanyike ili kuweza kukomesha matukio kama